Katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo ambayo umetuweka mahali hapa kwenye eneo lako hili Bwana, kwa ajili ya ujumbe wako ambao umetuma juu ya watu wako. Asante Mungu wa utukufu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuja mbele zako sasa Bwana, kufikisha ujumbe wako juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako. Tunaomba neema yako na uwepo wako mahali hapa, ili watoto wako wapate kusikia na wapate kuelewa neno lako takatifu litokalo kinywani mwako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea nikueleze maana ya haya maono ambayo tumeyaona, hali mbaya kwa Tanzania. Nini maana maono haya? Amen. Wakati mwingine nakuwa niko vibaya kutoa maono, ndio maana unaona tunatoa nusu nusu, au wakati mwingine yanakuwa ni marefu sana, ndio maana naanza kwanza kwa taarifa zeni, baadaye nakuja sasa kuyachambua. Maono haya, anayebeba maono, ambeba maono ndio anaona uchungu wa kile anachokiona, anapata uhalisia tofauti na wewe ambaye unakuja kusikia. Amen. Yaani mimi naona, sioni kama sinema au sioni kama kitu cha kawaida. Yaani machungu na maumivu makali yananipata. Umeona? Kama ulivyosikia kwa ile habari ya Zuchu, mpaka ile nini shoti inakufikia, unapata maumivu. Kuna vitu kama hivyo, umeona? Unaumia, umeona? Inasikitisha sana na ni mbaya sana. Hili jambo linaanza kwa watumishi wa Mungu, kisha linakwenda kwenye serikali. Amina. Kama tulivyosema yale maono ya mwanzo, tumeacha upendo wa kwanza, tunaenda kukutana na hali mbaya sana, na ndio kilichotokea mpaka sasa hivi. Unaona hali inazidi kuwa mbaya sana, umeona? Kila siku hali inakuwa mbaya mbaya. Singizia corona, utasingizia vita ya Urusi na Ukraine, yote ni sababu tu ili kuleta matokeo halisi ya kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Amen. Lakini tubu na mtubu wote mlioacha upendo wa kwanza, wenyewe wanajijua. Amen. Kama ni mfuatiliaji wa maono ambayo nayaleta, utakuwa unaelewa na umeshaanza kuelewa mambo mbalimbali. Amina. Nikwambia ni barabara ya vumbi ambapo katikati wanachimba mtaro mkubwa sana, na huwezi kusimama katikati kwa sababu si unachimbwa mtaro au kuna mtaro, utasimamaje katikati? Kwa hiyo unaangalia tu ulipokatisha, barabara ilipokatisha na upande huko ulipokatisha basi. Umeona? Kwa maana ni pande mbili. Wachungaji, serikali. Amen. Kwa hiyo wachungaji wamewekwa na Mungu kama nilivyosema, au nilivyoona Bwana akiwa analia. Analia akiwa na ile taji ya mimba. Sawa. Wachungaji wao wapo na wamepewa dhamana ya kuhakikisha wanatengeneza njia ili watu waweze kuona ufalme wa Mungu, wanatengeneza njia ili watu waweze kuishi vizuri, wanatengeneza njia ili kuwepo na amani, wanatengeneza njia ili dunia na wakao waweze kuwa salama. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu ili kufanya hiyo kazi, kuhakikisha usalama unakuwepo na amani inakuwepo. Usalama unapokuwa haupo na amani inapokuwa haipo, basi serikali itasimama hapo kwa ajili ya upanga kwa upanga. Amen. Jino kwa jino. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ambao wao kazi yenu hii njia, tumeona hii njia ni ya vumbi. Njia ni ya vumbi. Sawa? Kama ni ya vumbi, hapa tuna maana tofauti kabisa. Hii ndio njia ile ambayo itawa njia halali, njia sahihi ya kuweza Kuona ufalme wa Mungu, sawa? Na katika njia hii kuna miiba, kuna tabu, kuna shida nyingi, kuna milima, kuna maporomoko katika njia hii, tofauti na njia ya lami ya barabara ya kwenda kuzimu. Ni pana, ni ya lami, afu ni bonge la barabara pana, sawa? Kwa hiyo hii ni njia ya Mungu ambayo Mungu ametengeneza, lakini watumishi wa Mungu wameharibu njia hii, wameivunja njia hii, wameichimba kile ambacho Mungu amewapa ili watengeneze watu, kuwatengenezea njia watu waweze kufika kwa Mungu. Sasa wanaharibu hizo njia za watu kufika kwa Mungu, wanafanya vurugu, wanafanya upotoshaji, wanafanya ulaghai, wanafanya utapeli, wanaumiza watu. Amen. Na kwa sababu hiyo, sawa, serikali na yenyewe sasa imeingia, sawa, kuumiza watu kwa mfumo huo. Yaani watumishi wa Mungu wanaumiza watu, wanatapeli watu, wanaibia watu, wanadanganya watu, watu hawasemi kweli, wanafundisha wanayotaka wao, watu wanaishia kwenye moto, na serikali na yenyewe maisha yanakuwa magumu, maisha yanapanda, tunapanda bei, wakati nchi ina kila kitu ambacho Mungu ameipa. Sawa? Sasa maana ya watu kuchukua vitu vyao na kutumbukiza katika lile shimo, watu wanachukua, yani ni watu wengi wamejazana, wanaangalia vitu vyao vinatupwa katika shimo na kufukiwa. Sawa? Maana yake wananchi, mali zao, pesa zao, maisha yao yanakwenda kuangamizwa, yanaangamizwa na kupotezwa kabisa. Amen. Kwa hiyo serikali au nchi inakwenda kuangamiza nini? Wananchi wake, kuwatia umaskini, kuwatia ziki, vitu vinapanda bei, maisha yanakuwa magumu. Amen. Ule upendo wa kwanza tuliouacha ndio huu unaendelea hapa. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya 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 zaidi. Amina. Mpaka Bwana atuonea huruma. Watumishi wa Mungu wasaidie watu, na wao wanashiriki kwa kuumiza watu kwa njia yao katika mfumo huo huo, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu na mtumishi wa Mungu umewekwa na Mungu vile vile. Wote nyinyi mmewekwa na Mungu. Yaani mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Amen. Lakini matumizi ndivyo sivyo, yanakwenda tofauti tofauti na Mungu alivyopanga. Sawa. Yaani matendo yao wameyafanya kuwa machukizo yao. Yaani badala ya kutenda haki unatenda uovu. Umepewa nafasi hiyo kuwa meneja, badala ya kusaidia sasa unaanza kufanya kuonea au kudhulumu. Amen. Umewekwa kuwa askari ili usaidie, utetee watu, usaidie wanyonge, utetee. Lakini zaidi sasa unaangamiza watu. Mwenye pesa ndio anafaa, ndio mwenye haki. Unaona? Lakini si kwamba ile kazi ni mbaya. Mungu amekupa hiyo kazi ili wewe na familia yako na maisha yako muishi vizuri. Sawa? Lakini kwa sababu kazi yako sasa umeshaiharibu, umeanza kuifanya dhambi sasa. Ndio sasa hapo mambo kama hayo sasa, rushwa, mwenye pesa ndio kwako anapita. Mwenye haki hata kama hana pesa, ana haki ni ya kwake, lakini hawezi kusikilizwa, vitu vya namna hiyo. Amen. Kwa hiyo haya mambo tunayoyaona ni matokeo ya upendo wa kwanza tuliouacha. Amen. Upendo wa kwanza tuliouacha huko nyuma ndio matokeo yanaendelea, na tunazidi uzi unazidi kuwa, yani wanasema wenyewe, wanasema kamba inazidi kukaza, unazidi kukaza uzi. Amina. Hali inazidi kuwa mbaya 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 kila kukicha. Utakapoenda leo dukani, ukienda baada ya wiki utakuta vitu vimebadilika bei. Baada ya siku ngapi vitu vimebadilika bei. Si nini mafuta yamepanda bei. Si nini vita ya Urusi na Ukraine bwana ndio inasababisha vitu hivi. Hakuna. Mliacha upendo wa kwanza. Urusi na Ukraine nao wana mambo yao, wana machukizo yao, na sisi tuna machukizo yetu ambayo tumeacha upendo wa kwanza. Kwa hiyo vingine ni visingizio. Amen. Ni visingizio. Sawa. Amina. Hali si nzuri. Mlioacha upendo wa kwanza, jamani, mtubu na mrudi katika njia, muishi kihaki na kihalali. Amen. Hapa sizungumzie wananchi, manake wananchi Wao ndio wamekusanyiwa vitu vyao, wametupwa chini kwenye vimefukiwa. Nazungumzia serikali, yani viongozi, sawa, viongozi, maana wao ndio wenye dhamana na wenye maamuzi, viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Amen. Ndio wenye kazi hiyo. Watubu na warudishe upendo wa kwanza. Yaani ile imani tulikuwa nayo mwanzoni, tukaamini nchi yetu ni tajiri, tukaamini nchi yetu inaweza, tukaamini kwa kile anatutia nguvu, basi ule upendo turudishe. Tuache maneno mengi, tuache usanii usanii na ujanja ujanja. Mwisho wa siku ni aibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maono ambayo nimepewa. Sawa, hali ilivyo sasa. Amina. Kutoka kwenye upendo ule wa kwanza ambao tumeuacha. Amen. Wewe unaona na unajua. Amina. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza na kufuatilia. Endelea.